Niko mbele yenu, mtoto wenu, naomba sana mushirikiane na mimi katika kuleta maendeleo ndani ya wilaya yetu ya Micheweni, hususan haya maeneo niliyopo sasa hivi, kwa sababu kila nitakapopita kwenye eneo nitapita na kuomba mashirikiano hivi hivi, na nishaanza. Hii sasa hivi ni shehia ya 6 naifanya hii kazi. Sasa kuna mambo ambayo kwa pamoja kama tutashirikiana basi tutaanza kupiga hatua na maendeleo ndani ya maeneo yetu yataanza kuonekana. Napenda sana nigusie suala zima la udhalilishaji. Suala la udhalilishaji hili ndiyo limekuwa kama lililotiliwa maji likaja juu hivi. Nathubutu kusema leo nina mwezi kama nilivyoambia, lakini tayari nimeripotiwa na kujionea kwa macho yangu makosa ya udhalilishaji 8 ndani ya wilaya yangu. Kiukweli jambo hili linarejesha nyuma maendeleo ya wilaya yetu ya Micheweni. Na ukiona tu pale ambapo panatokezea udhalilishaji, ikiwa kuna mtoto amebakwa, ikiwa kuna mtoto amelawitiwa, basi toeni taarifa, mpeni taarifa sheha. Ndani yetu tuna madiwani, wafikishieni. Lakini hata mimi muda wowote, wakati wowote niko tayari kukusikiliza. Toeni mashirikiano. Wale ambao wanafanya vitendo hivi vya udhalilishaji tusiwafumbie macho.
Lakini nasikia kitu kimoja unachokisema kama tusije tukachukua sheria mikononi mwetu. Hii sheria mikononi mwetu, nauliza kwa mtoto wetu ambaye kuwa afika makamu haya au mpaka hapa kwa miaka 12, 5, 6, hatuna ruhusa ya kumchapa bakora mbili tatu.
Ambaye alitoa pendekezo la kuondosha faini na badala yake tutumie kifungo. Kwenye hili tushauri vifungo ambavyo vitawaruhusu wale wahalifu kubakia muda mrefu kiasi ambacho wakati mwingine hata wazazi wanapata nafasi ya kupumzisha nafsi zao wale watoto wakiwa wako katika eneo lile. Sio anafungwa mwezi mmoja anarudi, jana akamsumbua baba na leo anaisumbua jamii, anakuja kumsumbua tena baba na kumsumbua jamii na kuisumbua jamii kwa sababu ya kukaa muda mfupi eneo lile la kukaa mahabusu, au kama alifungwa kifungo kile alichohukumiwa na yule hakimu wakati akiwa na kesi. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Kwa sehemu ya pili nazungumza sehemu yako kwenye nukta yako ya pili, swala la utoro, idadi kubwa ya kufaulisha, lakini idadi kubwa ya utoro iko katika wilaya ya Micheweni, na hii tulizungumza ile kwa ujumla jumla, lakini kwa bahati umelizungumza hilo kwenye kikao chako cha asubuhi kwa mujibu wa maelezo yako, na kwa sasa ukaja ukalizungumza kwenye mkutano na watu wa jamii hapa, ili tunaliangaza kwamba dunia imebadilika, tukubali hivyo. Kubadilika kwake ni kwamba kadri siku zinavyoenda, serikali inapunguza masafa ya wanafunzi kwenda shule na wanawapa nafasi ya kujenga shule kwa karibu. Lengo ni hilo hilo, kupunguza nafasi ya wanafunzi kwenda masafa marefu na kuwapa nafasi ya kwenda shule karibu. Tutafute ufumbuzi wa swala hili kwa watu wa Tumbe. Ile shule kwa wanafunzi wa msingi haitutoshi. It means kwamba haifai kuwa kule mbali. Ipo haja ya watu wa Tumbe kuwa na shule ya msingi ndani ya mji, eneo la karibu la mji. Nadhani ile masi ambayo imepotea huku kwa sababu kule ni mbali, watabaki mule na ule utoro utapungua. Mwisho wa siku tuwaruhusu kwenda kule wanafunzi ambao wameshajielewa form 1 na wengineo, na shule itatumika ni vijiji vya karibu. Sisi watu wa Kojifa tupo, tutaenda, wenzetu wa Uani wapo wataenda na wengine. Lakini kama itakuweko shule nyingine ndani ya mji ambayo itawapa nafasi wanafunzi kutoka maandalizi na msingi waende shule ya maandalizi na msingi ambayo imo ndani ya mji, nadhani hilo wimbi, kwa sababu ya maendeleo na mabadiliko tulionao sisi watu wa Tumbe na matakwa ya kuwa na elimu, basi tutafanikiwa hilo. Na ukiangalia matokeo yetu tulionao ya kielimu hasa msingi ni makubwa ukilinganisha na maeneo mengi ya wilaya ya Micheweni.
Hawa watoto wetu wa kike na wa kiume, hizi shughuli zao huwa wenda kwa mashauri yao. Mtoto anapokamatwa Asionee mtoto mwanamume tu, wote wawili, ikiwa ni kufungwa wafungwe wote wawili waone raha, ikiwa ni faini wapewe huku na huku. Hata kama ni wangu mwanamke napigwe faini. Je, mimi mama yake sinayo au babake hanayo, haja kwenda fungwa? Sina mengi, mimi ni hayo tu.